Tarehe 1 mwezi wa 4 2021 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Mugalu Miquissone waongeza hofu AS Vita, kutua mchana Gomes amaliza kazi. Na habari nyingine nasema Dr. Kilonzo atoa agizo kwa vyama vinavyounda TAF. Ligi kuu bara sasa kumalizika Julai. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Japani yaweka rekodi kombe la dunia, yasulubisha Mongolia mabao 14-0. Ligi kuu bara kuanza kutimua vumbi Aprili 8. Kim Poulsen asema nina imani kubwa na Taifa Stars. Mfaransa wa Simba afichua kinachowabeba kimataifa na ufafanuzi kuhusu utata wa kauli ya Mo Dewji ni kuhusiana na ule uwekezaji wa SportPesa na ule wa Manchester United. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club haipoi 8-3 idadi ya mabao iliyoshinda Tanzania dhidi ya Burundi kufuzu AFCON, na Aisha ataka soka la kulipwa. Burundi yapata pigo. Ni pigo gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Haaland apelekwa Man City. Gigy Money azipiga mnada nywele zake. Na habari nyingine nasema Pawasa auponda ushindi. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Aisha atoa neno Simba. Karia amwaga sifa soka la ufukweni. Na habari nyingine nasema Profesa J kuachia kazi mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mbio za watoto Arusha sasa kufanyika Aprili 18. Ligi kuu kumalizika Julai 11. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club Yanga kurudiana Mei 8. Ni mechi nyingine muhimu itakayotoa picha ya mbio za ubingwa msimu huu baada ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Aguero kujengewa sanamu Man City. Gomez kufunga hesabu Jumamosi. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yaonywa. Pawasa asema sijaridhishwa na ushindi kiduchu. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema tapigwa mtu nyingi. Simba versus AS Vita Aprili 3 kwa Mkapa. Tizi la kutupia boko Mugalu hatari tupu. Pogba Man United imekula kwao. Sikia ishu ya Mbappe imekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema OSMC Minye waiteta Simba. Lwanga Saido da namna gani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema CAF Ijumaa ni CR Belouizdad versus TP Mazembe saa 4 kamili usiku huko Algeria, ikiwa ni michuano ile ya kombe la CAF Champions League. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema paundi 600,000 mshahara wa wiki wa Haaland kutoa Manchester City. Na habari nyingine nasema haya, Mo Salah utata mtupu Liverpool. Tumalizie na gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema tulieni, AS Vita wanakufa nyingi. Mugalu Boko wapewa programu maalum ya kumaliza kazi. Manula akubali milioni 230 za Waarabu, afafanua namna atakavyosepa Simba Sports Club. Habari nyingine nasema Mwambusi ana dakika 360 za kuishangaza Simba. AS Vita watu da na msafara wa watu 39. Hapa gazetini na pamoja na habari picha ya wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi. Gazeti nasema sasa ni pasi 5 bao. Na habari nyingine nasema faili la Fiston imetacha mikononi mwa Minye, ni kocha mpya anayetarajiwa kutua kunako mitaa ya Jangwani. Basi gazeti hili la Sport Extra Alhamisi ya leo ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.